Siasa sasa ambapo wabunge kutoka vyama vya Jubilee na ODM ambao wanaunga mkono mwafaka kati ya Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa upinzani Raila Odinga wamemtaka naibu rais kuthubutu kujiuzulu na kushughulikia masuala ya kampeni yake kama kweli haridhishwi na handisheki. Kulingana na wabunge hao ni kwamba mashambulizi ya Ruto dhidi ya Raila yanamlenga Rais Uhuru Kenyatta kwa njia isiyo ya moja kwa moja.
Ruto should have the courage to face the president instead of hiding behind ODM. His attitude toward the president as deputy president makes him believe Kenyans should consider amending to his attitude toward the president as a deputy president makes Kenyans sometimes believe that Kenyans should consider amending the constitution to make the deputy an appointee of the president as was the case before.
Tunamuuliza deputy president wetu kwa heshima, wewe umechaguliwa kuwa msaidizi wa rais wetu, tafadhali mpe heshima yake vile ungetaka wewe uwe upewe heshima kama wewe ni kiongozi wa nchi. Tuna viongozi wengi duniani tumeona wamekuwa deputy president. Tunao Amerikani, Uganda tunao, mumeshawasikia wapi? Huyu wetu hata kazi, amejifanya sasa hata kama president hakuna. Huyu ni kama sasa ndio president, ni kama deputy.
We should make a deputy or a vice president an appointee of the president. Because now we have a deputy president who is behaving like a hooligan in this country.
What happened in Kisii last weekend, of course, it's a trendsetter. It is what we are supposed to do the entire country, so that we have an open debate in public, so that we involve everybody. We want to carry everybody on board. When I see some leaders and other people castigating that kind of a meeting, it portrays a little bit of deceit.
Everybody has a right to meet. And I don't think there is any problem when leaders call wananchi or they come together and they meet.